Huku Wakenya wakiendelea kupigwa na butwaa na kujawa na taharuki baada ya mshukiwa wa mauaji ya kinyama Philip Onyancha kukamatwa wiki chache zilizopita, jinamizi jingine jipya sasa linawakabili baada ya mshukiwa mwingine kukiri kuwa muuaji na kusema tayari ameua watu wanne wakiwemo watoto na wanawake. Inadaiwa mshukiwa huyo alimchukua msichana mmoja mwenye umri wa miaka 18 hadi katika chumba hiki cha malazi katika hoteli hii na kisha kumuua kinyama na kutoweka.
Tuliogopa sana kuona mwanamke amenyongwa katika Keroka yetu hiyo bomu. Huyu mwanaume alikuja tukamwona akikunywa pombe, kumbe alikuwa ni muuaji.
Wamiliki wa vyumba vya hoteli hii waligundua maiti ya msichana huyo katika chumba hiki siku ya Jumamosi walipokuwa wakitekeleza usafi.
Saa 2 akarudi kufuatana na hao wasichana wawili. Sasa ndio wasichana wakatoka, akabaki peke yake hapa nje. Kidogo wasichana wakakuja wawili. Sasa vile inasemekana akachagua mmoja, akaingia na wao kulala.
Tulisikia kelele tukakimbia hapa kwa koroba, tukakuta kama hiyo mama anakaa kwa lodging hapo chini. Kitu tulikuwa tunaona ni damu ilikuwa inamwagika, tukashangaa na tulikuwa ndo tunaona mbaya sana.
Mshukiwa huyo alijaribu kuabiri gari kuelekea Rarieda huku akiwa ameloa damu na ndipo hapo maafisa wa polisi walipomkamata. Mshukiwa aliwaarifu maafisa wa polisi kuwa amekuwa akitekeleza mauaji katika miji tofauti mkoani Nyanza ikiwemo Rachuonyo na eneo la Kaimbu. Ni wiki jana tu ambapo mshukiwa Philip Onyancha alipofunguliwa mashtaka ya mauaji baada ya kukiri na kuwapeleka maafisa wa polisi katika maeneo aliyodai kutekeleza mauaji hayo. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.